Kiukweli kaka, yaani ukituuliza hivyo tunashinda tukujibu vipi, kwa sababu ilikuwa ghafla mno, yaani hakukuwa na taarifa yoyote.
Pia kaka, unapokuwa unazidi kujiuliza kuhusu kifo cha mama yetu, tutakuwa ni wengi wa kulia kila siku. Ilikuwa inatakiwa tusahau tu ili maisha mengine yaendelee.
Pamoja na hayo yote kaka zangu, yani tunaweza tukasahau, lakini mimi kinachoniumiza kichwa bado mdada anaishi, yani bado yani anaendelea kuishi tu humu ndani.
Hapana wadogo zangu, sijawaita hapa kwa ajili ya kubishana. Unajua, najaribu kujiuliza kwa nini baba alipokuwa hajamleta huyu mwanamke, haya matatizo yote yanayoendelea ndani ya hii nyumba hayakujitokeza? Mimi matarajio yangu nilijua endapo nikifika hapa nyumbani nitamkuta mama yangu. Sasa leo nakuta na taarifa mbaya kwamba mama yangu amepoteza maisha. Yaani anajaribu kuvuta taswira hainiingia kichwani. Wadogo zangu, naomba niwaambieni kitu. Nahisi hapa kuna kitu kinaendelea. Mama yetu hajafa kikawaida. Mimi niwaahidi nitafuatilia jambo hili, na endapo nitajua ukweli, endapo nitajua. Manager, ulikuja hapa unalia, unatafuta kazi, na kwa maneno yako yaliyo mazuri nikakuamini na kukuweka hapa mbadala wangu mimi. Nimeenda chuo, hatimaye nimerudi. Kampuni imebadilika. Manager, nina maswali ninayotaka kukuuliza, naomba unijibu kwa ufasaha zaidi.
Ndiyo mama, karibu.
Asante
Naona leo umekuja na bashasha bashasha.
sana.
Da, kweli eh.
Leo ulinifurahisha sana.
Karibu. Eti eh?
Eh,
Sawa, karibu.
asante.
Kuja na jipya.
Jipya alipo, lakini nimekuja kwanza kutoa ile shukrani ya mara ya kwanza, afu na lingine tena.
Karibu mama, karibu. Ah, masuala ya njuluku hayo. Maokoto hayo. Twende, karibu.
Mimi na shida nyingine sasa. Mimi nilikuwa naomba, kuna mtoto wa mume wangu amekuja, alikuwa yupo chuo, amekuja sasa, naona ananifuatilia sana sana, kwa hiyo nilikuwa nahitaji na yeye hapa.
Hiyo kazi ndogo mama. Hiyo.
Kuna hii akaunti ya wawekezaji wa watu Uholanzi, hisa zao kwa totali zilikuwa zimeshafika bilioni 2 hela ya Kitanzania. Akaunti hii haina kitu. Kuna akaunti ya wawekezaji wa Marekani, mpaka sasa hivi haina kitu. Unaweza ukanijibu kwamba hizi fedha zimechukuliwa na nani na zimekwenda wapi?
Bosi, kusema kweli na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Hii kampuni kusema kweli, ulivyoniachia kampuni nimeongoza vizuri ndani ya mwaka mmoja, ila tu baba yako mzazi ndio chanzo.
Manager, Nenda kwenye pointi, baba yangu amefanyeje? Anahusiana na nini na umeneja wako katika kampuni yangu hii?
Kama unakumbuka last week nikupigia simu kaambia bosi, babako amechukua kiasi cha bilioni 1 kwenye kampuni. Ukasema ukifika tutaongea. Haya, juzi akaja na mke wake yule mdogo yule akachukua milioni 500. Na sio hivyo tu, kila siku wakija wawekezaji kuweka hisa, babako anazichukua. Na uzuri kama uamini, muulize mhasibu. Hadi sasa mhasibu kazi kaachishwa. Maana kila kitu, kila password ya kampuni babako ndo anayo. Mpaka imefikia hatua ile password ya account babako amebadilisha, ameweka ya kwake. Sasa hivi wafanyakazi hapa kwenye kampuni hawana mshahara. Sasa hivi ni kabla mwezi wa 5 hawana mshahara.
Hapo sasa nimeanza kukuelewa. Sasa nimerudi chuo, nimemaliza. Nataka mimi na wewe tupambane kwa udi na uvumba tuweze kuirudisha kampuni yetu mahala pake. Tusipofanya hivyo, kampuni itafilisika. Nimeumia sana manager, hata wewe kunipigia simu kwamba mama yangu amefariki hakuna kweli.
Babako mzazi alikataa, na pia kipindi mamako anafariki mzazi, babako hakutaka ndugu zake au ndugu zake wajue kwamba mke wake amefariki. Ule msiba umefanyika usiku kwa usiku.
Itisha kikao cha dharura.
Sawa bosi.
Mhasibu aliyofukuzwa na hawa wafanyakazi baadhi na wahitaji mara moja tuwarudishe katika kampuni. Kampuni itafilisika.
Na isitoshe tu kuna mizigo pia karibia kontena 40 ziliibiwa kwenye meli.
Kontina 40.
Na sasa hivi watu wanasumbua.
Kuna kizuizi fulani hivi nakiona.
Kizuizi gani hicho tena?
Kuna mzimu au mizimu inamzunguka pale mama. Ila ondoa shaka, mimi ndo Mpemba wa Ujiji. Natetemeka. Hakuna linaloshindikana. Watu watoke Unguja, wapitie Mwandiga, Ujiji, Mwamgongo, waje mpaka hapa. Hakuna linaloshindikana mama, hilo limeisha.
Fanya basi ujitahidi iwe hivyo, maana ananifuatilia sana, yaani nakosa amani.
Sawa sasa. Sasa mama, kazi mbona unanipa nyingine alafu ongeza shilingi nyingine hapa. Si unaelewa?
Wewe maliza kwanza kazi kisha nyingine nitakupa.
Kweli? Basi haina neno, hilo limeisha. Hilo limeisha.
Nipigie mahesabu ya kati ya wawekezaji wote. Nataka wawekezaji wa nje za nchi tujue hesabu zao na wanadai shingapi, tuweze kuwaingizia fedha zao haraka ili tuendelee kuwa na ubia nao. Tukiwapoteza hawa, kampuni yetu itafilisika. Najua baba yangu mwanamke huyu amemchanganya sana. Unaweza ukaingia ofisini kwako uendelee na majukumu ya kiofisi, lakini jitahidi sana ifikapo jioni tufanye kikao na hawa watu waite mara moja.
Sawa bosi, nakutakia kazi njema na majukumu mema. Sawa.
Baba Mahuna, Baba Mahuna, wewe Baba Mahuna, mwanamke anakuchukulia nafasi kubwa sana ya kusambaratisha maisha yako yote.
Mimi mwenzenu nimependwa, nimependwa, nimependwa mimi, nimependwa, nimependwa. Eti mimi jamani, nimependwa, sasa nimempata, nimependwa, ani nimeshikwa, nimependwa, na kitoto kidogo.
Mzee, haki ya Mungu na kupoteza na kuua. Wewe ndio uliomuua mama, na wadogo zangu wote wanakuchukia wewe. Na kumaliza, hata wadogo zangu hawakupendi, nitakuua wote.
Muda wote ulikuwa wapi? Nagonga huji kufungua, manake ndiyo nini?
Nilikuwa kwa baba.
Mahuna yuko wapi?
Yuko kufanya usafi huko.
Wapi? Hebu Mahuna.
Basi wacha nikamuite bosi.
Tulia hapo. Angalia geti. Mahuna.
Naam baba.
Hebu njoo mara moja. Mahuna. Mahuna. Sikutegemea kama nyie mnaweza mkawa wauaji wewe pamoja na ndugu zako.
Wauaji
Ndio. Kwa nini mnakusudia kunimaliza mimi? Hamjui kama mimi ndio nimewahangaikia mpaka mmefikia hatua hiyo? Sasa ninasema hivi, ndugu zako wako wapi kwanza?
wamo ndani.
Nasema hivi, wewe pamoja na ndugu zako sitaki kuwaona hapa kwenye huu mji.
Baba, tatizo nini?
Sitaki kuwaona kwenye huu mji kwa sababu tayari nimeshagundua kinachoendelea. Kumbe nyie ni wauaji. Hilo tayari nimeshaligundua na kuanzia sasa hivi siwataki hapa kwenye mji wangu.
Baba, mbona sikuelewi?
Ndio, nilishakwambia hivi, nyie ni wauaji. Bila kujali yote mazuri niliyowafanyia, mnaamua kupanga mipango ya kuniua mimi. Wadogo zako wako wapi?
Kukua? Baba,
Haya, ndugu zako hao. Haya, ungana nao. Hapa, ungana na ndugu zako. Baba, kuna nini?
unajua mzee simuelewi kabisa.
Mambo ya kipumbavu.
Au umemchanganya?
Yaani nimewahudumia halafu bado mna chukua mabegi yenu haya
Tumetaka kumuua kwa lipi?
Baba tusamehe baba.
wote. Tokeni hapa. Wote nendeni. Mahuna, mimi ni baba yako na nina uwezo wa kukupasua. Sawa?
Baba tusamehe.
Haya, fika wote.
Baba tusamehe.
Toka, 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 toka. Mlinzi, fungua, fungua geti hilo. Fungua geti hilo, waondoke. Hapa mimi nilishachanganyikiwa. Pita hapo, pita hapo, nenda.
Tatizo nini baba?
Toka! Habari ya tatizo wewe si unataka kuniua. Haya, tembea. Funga mlango.
Bosi.
Mambo ya kipumbavu kabisa.
Uko na tatizo gani hapa sasa kufukuza familia yao?
Wewe hujui kama wanataka kuniua.
Hayo ni matatizo huko kukaa kuongea na yeye kuna matatizo. Basi ya kuacha kazi hapo. Sije ikafukuza niko kukaa kutulia.
La la, ulale salama mama, wanao mayatima wanne tunakombea. Hey, yeah, yeah. Oh, la la, ulale salama mama, wanao mayatima wanne tunakombea. Hey, yeah, yeah. Wanakwenda safari, safari sio na mafanikio, maana hawajui huko waendako na ni msaada wao. Mama yao amefariki na baba yao amewakana, eti wao si wanao, wakatafute msaada kaburini kwa mamao. Mama ni mama na baba ni baba. Umuhimu wa mama ni mkubwa hapa duniani, na mkufuru Mungu ni bora angetangulia baba, na mkufuru Mungu ni bora angetangulia baba.
Mtoto kwa mama, mtoto kwa mama, mtoto, mtoto kwa mama, Siku zote mtoto kwa mama, mtoto kwa mama, nimeamini, mtoto, Kwa mama, wahenga mtoto kwa mama, mtoto, mtoto, mtoto.